Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kenya imetenga mwisho wa mwaka huu wa 2022 kwa muda wa mwisho kutokomeza ukeketaji. Je, hali ikoje katika kutimiza hilo?
Mabadiliko makubwa yameingia katika jamii yetu. Hasa tunaona ya kwamba wasichana katika changamoto ya mimba za mapema hiyo imereduce.
Na katika kipengele cha lugha ya Kiswahili tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako mwananchi anasema hakuna Kongo bila Beni. Kulikoni? Karibu. Ni Alhamisi ya Agosti ya tarehe 4 mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika jarida la HabarizaUN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Leo katika mada kwa kina tutaelekea kituo na shule ya Kakenya iliyoko nchini Kenya kuangalia juhudi za kutokomeza ukeketaji kwa wasichana pamoja na mila na desturi zinazochangia mimba za utotoni. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema umri wa kuishi barani Afrika tena ukiwa na afya bora umeongezeka kwa wastani wa miaka 10 kwa mtu mmoja kati ya mwaka 2000 na 2019, ikiwa ni ongezeko kubwa kuliko ukanda mwingine wa shirika hilo duniani katika kipindi hicho hicho, na sababu ni pamoja na kuimarika kwa huduma za mama na mtoto. Taarifa ya WHO kanda ya Afrika iliyotolewa leo huko Brazzaville, Jamhuri ya Kongo, pamoja na kutambua kuwa COVID-19 inaweza kutibua mafanikio hayo, imesema sababu nyingine ya ongezeko hilo ni mafanikio katika kutokomeza magonjwa ya maambukizi kupitia miradi ya udhibiti kama vile virusi vya ukimwi, kifua kikuu na malaria. Shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA leo limetaja washindi 10 wa pamoja wa shindano la miradi bunifu inaweza kuleta mabadiliko chanya na kuwezesha wanawake na wasichana duniani, na kati ya washindi hao 4 wanatoka Afrika katika nchi za Uganda, Rwanda, Cameroon na Nigeria. Kutoka Uganda, Global Preeclampsia Initiative Uganda wamebuni kifaa kinachobeba mjamzito na kumwezesha kufuatilia shinikizo la damu ambalo ni changamoto kubwa kwa kundi hilo. Hillspring Diagnostic Nigeria wamebuni mbinu ya kubaini mapema ujauzito uliotungwa kwenye mirija ya uzazi. Urukundo Initiative Rwanda wamebuni mchezo wa ubao unaoelimisha kuhusu haki ya uzazi. Huko Cameroon wamebuni mfumo wa kuwaunganisha manusura walio hatarini kukumbwa na ukatili wa kijinsia. Na leo ikiwa ni miaka miwili tangu mlipuko kwenye bandari ya Beirut nchini Lebanon, shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO limeeleza jinsi lilivyoibuka punde tu baada ya mlipuko na miradi ya kuondoa vifusi kama njia mojawapo ya kazi zenye staha na kujenga matumaini kwa raia wa Lebanon na wakimbizi wa Syria. ILO kupitia video yake imesema jumla ya watu 250 waliajiriwa kwa msaada wa fedha kutoka Ujerumani na Uholanzi, na hivyo kupata kipato cha kusaidia familia zao ambazo tayari zilikuwa zimetwamishwa na janga la COVID-19. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na baadaye katika kipengele cha kujifunza Kiswahili tutamsikia mkazi wa DRC akitoa maoni yake kuhusu lugha ya Kiswahili kutambuliwa kimataifa. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Na sasa unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa kufungua kamera yako ya simu na kuielekeza katika QR code unayoiona hapo chini kulia kwenye skrini yako ili upate taarifa kwa njia ya video, maandishi, picha na makala za kina. Mimi ni Arnold Kayanda na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali tunaelekea nchini Kenya, nchi ambayo imeweka malengo ya kutokomeza ukeketaji ifikapo mwishoni Mwa mwaka huu wa 2022. Lengo hili linaloenda sambamba na utekelezaji wa lengo namba 5 la Umoja wa Mataifa la malengo ya maendeleo endelevu SDGs linalotaka ifikapo mwaka 2030 kuwepo na usawa wa kijinsia ili kusudi jamii iweze kutokomeza vitendo vinavyomdhuru mtoto wa kike na wanawake, vitendo kama vile ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Wadau mbalimbali wanashirikiana na serikali ya Kenya katika kuhakikisha wanatokomeza si tu ukeketaji bali pia madhila mengine mengi yanayowasibu wasichana. Mmoja wa wadau hao ni kituo cha shule ya Kakenya iliyoko Kilgoris katika kaunti ya Narok ambayo inaruhusu wasichana kupata elimu bila kulipa ada ili kuwalinda wasikeketwe. Mpaka sasa kituo hicho kimewanufaisha takriban wasichana 700. Wasichana hawa wanapata masomo kwa kuzingatia mtaala wa nchi ya Kenya na kisha wanapewa mafunzo ya ziada ya stadi za maisha na tehama. Shule hii pia ni mnufaika wa mpango wa kutoa elimu ya tehama shuleni au GESC, mpango ulioanzishwa na kikosi kazi cha Umoja wa Mataifa. Mwandishi wetu aliyoko nchini Kenya, Thelma Mwadzaya, amefunga safari kutoka jijini Nairobi hadi katika shule hiyo kujionea yanayoendelea na kisha kutuandalia mada hii kwa kina. Kwako Thelma.
Mimba na ndoa za utotoni ni maovu yanayosababisha madhila kwa mtoto wa kike kote ulimwenguni. Usawa wa kijinsia ni haki ya msingi ya binadamu, kadhalika kiungo muhimu katika harakati za kustawi kimaisha. Umoja wa Mataifa kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wako mbioni kuhakikisha kuwa vitendo au tamaduni zozote zinazomrejesha nyuma mtoto wa kike zinaangamizwa. Moja ya njia ya kuhakikisha watoto wa kike wanapata msingi mzuri maishani ni kupitia elimu na hifadhi kwenye vituo vinavyowalinda na tamaduni zinazowarejesha nyuma. Shirika la Jeshi lililoundwa mwaka 2003 kwa msukumo wa kikosi kazi cha Umoja wa Mataifa kuhusu teknolojia kina azma ya kuimarisha elimu ya kutumia teknolojia. Samuel Otieno ni mtafiti na mratibu wa mipango katika shirika la Jeshi na anaelezea mchango wao.
Kumekuwa na ule ufahamu ya kwamba watoto elimu ni muhimu, na vile vile kumekuwa na upanuaji wa miundombinu ambayo inaweza kusaidia watoto kupata elimu. Kumekuwa na mchakato wa kuhakikisha kwamba elimu wanayopata watoto kwa sasa iwe ni elimu ambayo inawaandaa katika kuweza kuishi na vile vile kukabiliana na changamoto za maisha ya sasa, na vile vile kuwawezesha kuishi maisha mazuri na vile vile kuchangia katika ukuaji wa uchumi na maendeleo.
Kituo na shule ya Kakenya iliyoko Kilgoris katika kaunti ya Narok nchini Kenya inawahifadhi wasichana ambao wamekikwepa kisu cha ngariba au kukeketwa wanawake na wasichana FGM. Hili linaenda sambamba na lengo la tano la malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa kuhusu usawa wa kijinsia ambalo dhamira yake ni kuangamiza vitendo vinavyomdhuru mtoto wa kike na wanawake, vitendo kama vile ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Christine Kortun ni mzazi na mkazi wa Lontare, kaunti ya Narok, na anaelezea.
Mabadiliko makubwa yameingia katika jamii yetu. Hasa tunaona ya kwamba wasichana katika changamoto ya mimba za mapema, hiyo imereduce, na ukiona katika hii ukeketaji naye imereduce. Tunashukuru Mungu kwa hiyo, na tunasema hii masomo ya kisasa imeleta mabadiliko makubwa katika jamii yetu.
Thank you for whoever who has made it here this morning.
Idadi ya wasichana wanaoenda shule imeongezeka kwa sababu ya juhudi zilizowekwa na wadau mbalimbali. Mwasisi wa shule ya Kakenya alifanikiwa kurejea shule hata baada ya kukutana na kisu cha ngariba. Wasichana kwenye kituo hiki hupata hifadhi na kusoma pasina malipo. Wakiwa shuleni wanapokea pia elimu ya maisha kuwawezesha kupambana na ulimwengu kupitia mpango wa vijana wa Jijue. Kwa kawaida watoto wa kiume wa Kimasai hupelekwa jandoni na wanavokarika kwa njia maalum na kuwa moran. Utamaduni huu unalaumiwa kwa kuendekeza ndoa na mimba za utotoni, kwani pindi mvulana anapobalehe na kwenda jandoni yadaiwa na kuwa haambiliki. Hata hivyo, wazazi wa kiume wanalipiga vita hilo na wanawashajiisha vijana kutoikumbatia tabia hiyo potofu. Francis Tukero ni mkazi wa Kilgoris na kasisi na pia mzazi, na huo ndo mtazamo wake.
Tuache mtoto amalize kidato cha nne. Mtoto akimaliza kidato cha nne apashwe tohara. Hapo hapo huyo mtu amekuwa mtu mzima, anawezajiamulia vitu zingine kuenda mbele. Lakini hii mambo ya kufanya kupasha tohara kijana mdogo, unajua kuna ile vitu ambao wanaingishwa, wanafundishwa wakiwa katika hiyo harakati ya kupashwa tohara. Wanafundishwa kwamba ukishatoka hapa wewe ni mwanaume, Huwezi kukaa chini ya mwanamke, huwezi kukaa chini ya yule jamaa ambaye hajatahiriwa kufundisha ama hata akuchape. Kwa hivyo hiyo ndio inaleta stubbornness ama watoto kutotii.
Takwimu zinaashiria kuwa kiasi ya asilimia 78 ya wasichana wa jamii ya Wamasai wamekeketwa. Hii ni sawa na wasichana 8 kati ya 10. Nusu ya idadi ya wasichana wa Kimasai huolewa kabla ya kutimiza umri wa miaka 19. Kimsingi bado ni watoto. Jason Olemooke ni mwanaharakati wa shirika la kijamii la Dupoto Ema linalojikita kwenye miradi ya elimu na matumizi endelevu ya rasilimali kwa Wamasai, na huu ndio mtazamo wake.
Sheria ya Kimasai ni wazee ndio wanasimamia. Jambo la kwanza ni kule kutahiriwa kwa wasichana, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo imekuwa ikirudisha masomo ya msichana wa Kimasai nyuma, kwa sababu moja, msichana akitahiriwa anaambiwa kwamba sasa amekuwa mama, anaweza kuolewa na anaolewa. Na tena saa ingine wakina mama wanasema msichana akitahiriwa nyumba haiwezi kutoshea kina mama wawili, kwa hivyo lazima mmoja wao watoke, na yule ambaye anatakikana kutoka ni yule ambaye ni msichana, aende aolewe, hata naye aanzishe familia yake.
Baadhi ya mila na desturi zinazomrejesha nyuma mtoto wa Kiafrika ni matambiko ya kumtakasa muhusika, mimba na ndoa za utotoni zinazosababisha kwa kiasi kikubwa na ukeketaji na utamaduni wa kuwa moran kwa vijana wa Kimasai. Kenya imeutenga mwisho wa mwaka 2022 kuwa muda wa mwisho kuutokomeza ukeketaji. Kituo cha Kakenya ni muhimu kwa wasichana hawa ambao wanaweza kupata masomo na pia kujifunza ujuzi wa maisha. Wakiwa hapa wanasalimika pia na mila na tamaduni ambazo zinaweza kuwafanya wakazorotika kimaisha. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina kutoka Narok, Kenya. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Fabrice Mulwali, mkazi wa Beni, jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, anazungumzia umuhimu wa lugha ya Kiswahili na msemo wa upendao kwa Kiswahili.
Kwa majina naitwa Fabrice Mulwali, niko mkaaji wa Beni na naongea sana Kiswahili na Kifaransa. Kwanza inafanya kusema kama lugha ya Swahili ni lugha ambayo inaongelewa na watu wote mjini Beni, walioenda shuleni na ambao hawakwenda shuleni. Hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanya, inarahisisha watu wote kuongea mambo ambayo inaeleweka kupitia mjini mzima. Alafu hata na watu ambao wana nia ya kuja kutusaidia ambao wanaongea lugha kama Swahili, inarahisisha sana uhusiano na kuenda mbele kupitia operation zingine zote. Faida kubwa ni kusema kama zaidi ya hizo lugha zingine ambazo zinaongelewa kati ya mataifa, kuchukua Kiswahili kama lugha moja ya kati ya lugha zinazoongelewa kwa muungano wa mataifa ni kupatia heshima Afrika nzima, ni kupatia heshima sisi ambao tunaongea Swahili, na tunadhani kama itaongeza hiyo uhusiano, yani zingine nchi pia zitakuwa na hiyo nia ya kuiga, ya kujifunza kuongea Kiswahili. Itusaidie pamoja tuweze piganisha vita kupitia pia hiyo lugha. Ni kusema kama lugha inakomaa na haitapotea daima.
Unaweza ukatupa msemo mmoja wa Kiswahili ambao tunaweza tukaondoka nao leo?
Hakuna Kongo bila Beni.
Ama hakika hakuna Kongo bila Beni, ndivyo asemavyo Fabrice kutoka Beni, DRC. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda, lakini bado nakupatia taarifa tu kwamba unaweza kutumia hiyo QR code ambayo unaiona hapo katika screen yako kwa kuweka kamera yako ya simu, na itakuletea moja kwa moja sehemu ambayo unaweza ukabofya na kuingia katika mtandao wetu wa HabarizaUN. Utapata maandishi, video pamoja na picha hapo na taarifa zetu, vile vile kipindi chetu cha radio na hiki cha TV utakipata hapo. Basi ni kutakia amani kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Kwa heri mpaka wakati mwingine.